Tunamwahidi aje Simba, aje Yanga, aje Azam, aje yeyote anakaa.
Hatuna hatuna nini wakati
Yaani atakaye yeyote Mwanza atakaa.
Mtazamaji, ambacho unakishuhudia hapa katika uwanja wa Nyamagana ni shamra shamra na shangwe kwa timu ya Pamba Jiji FC kupanda ligi kuu ya NBC Premier League, haya baada ya kukosekana kwa jumla ya miaka 23. Shangwe imekuwa kubwa tangu wameingia jijini Mwanza, mambo yamekuwa moto kweli kweli, watu macho ya watu njiani unawasubiri, na hapa uwanja uko full house kama unavyoshuhudia, watu wamejitokeza kwa wingi. Haya ni matunda ambayo wana Mwanza walikuwa wameahidiwa kwamba timu itapanda na hatimaye kupanda, na hiki ndicho ambacho wananchi wamekuja kulipa kwa timu hii kwa upendo ambao wanauonesha na kujitokeza katika uwanja huu wa Nyamagana. Shughuli nzima inaendelea hapa na News Update tutazidi kukujuza kile ambacho kinaendelea. Uko nami Sports Lady Editor saa 8, nyuma ya kamera ni Daisy TZA. Karibu.
Shukuru sana, tunashukuru sana viongozi wetu wa serikali, wametusapoti sana, wamerudisha timu yetu katika ligi kuu. Tunatarajia matarajio makubwa. Tunamwahidi aje Simba, aje Yanga, aje Azam, aje yeyote anakaa.
hatuna hatuna nini wakati Musa
Yaani atakayekuja yeyote Mwanza atakaa. Kwa majina anaitwa Musa Kitokololo, mwandamizi, mkeleketwa, kindakindaki wa Pamba. Yaani atakayekuja yeyote, wewe Ali Kamwe, wewe Ali Raketi, wewe Ali nani, utayekuja hapo unakaa, unakaa toka lini unakaa, na msitegemee kama kwamba inashuka.
Hapo Musa
Watarajia kuwa wanakaa kuanzia ngapi kwanza?
Yaani sasa anayekuja kurudisha msimu huu anarokota kunyavu, unarokota tarata, unapigwa tatu, unaondoka zako hiyo Nyamagana, hiyo Kirumba, unakojolewa. Unakojolewa.
Basi hongereni sana.
Salamu sana kwa Mama Samia, tunakushukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru waziri wetu wa Tanzania, tunakushukuru Mheshimiwa Mawakala kwa sapoti yako kubwa, Saidi Mkanda kwa kuchukua kina Skoba na uongozi wote wa Pamba.
Makala Saidi Mkanda
Mmeturudisha wana Mwanza, mmetupa hepi, hatoki mtu kindakindaki, hata kuja mmetukumbuka, mmetukumbuka na tumerudi sasa hivi.
kurudisha, umetukumbuka kuturudisha ni kwingine, kurudisha
Tunachowaahidi wana Mwanza, tunachowaahidi wana Mwanza, tarajieni hepi, tarajieni furaha, hata kuja yoyote yule. Salamu zenu wa Dar es Salaam, msijitembee kupita njia ya Pamba, mtakojolewa.
Waambie wakati wao wanabebana, wakati wao wa Dar es Salaam wanabebana ili Simba isishuke daraja, Pamba anaongoza ligi kuu.
Wewe umepata wapi?
Wakati wao wa Kariakoo wanabebana, wakati wao wa Kariakoo wanabebana Simba na Yanga ili Simba isishuke daraja, anatakiwa ashinde.
Simba na Yanga
Anaongoza ligi ni Pamba.
msimu ujao huo ambao umepata sasa hivi.
Kabla hujazaliwa wewe, sisi tumelisi kutoka kwa mababu, tumelisi kutoka kwa mababu, hatujaja sisi kwa ushabiki, umeelewa?
Kwa historia itaishi.
Sisi hatujaja kwa issue iko hivi, sisi sio wakuja, sisi sio wakuletwa, sisi ni wa hapa.
Wazaliwa vitovu Mwanza, vitovu Mwanza.
Wakati baba zetu sisi, achana na babu, hii Pamba kupanda, hii Pamba kupanda sio leo. Wakati babu zetu wako kwenye Pamba, Pamba ilishuka, wakina Fumo Felician, wakina Alfani Ngasa, wakina Madata, umeelewa?
Asante.
Umeelewa? So, kwa hiyo sisi wakati tunakuwa wazee wetu ndio vijana wako Pamba.
Sasa mbona imechukua muda mrefu? Watu wanajiuliza imechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo maandalizi ndio walikuwa heavy.
Project hata ya mzungu haianzagi sasa hivi, inaanzaga muda,
Tuliwaambia hivi, tuliwaambia hichi mpaka ishe.
Ila sasa kinachokuja kutokea
watakijua wao.
maandalizi ya miaka 23 matokeo yake yao.
Ngoja nikwambie kwa taarifa, mpaka sasa hivi timu ni Simba, Yanga, Coast, Pamba ndio wenye ligi ya Tanzania hii.
Basi.
Niulize ni nani? Ni nani mwenye ligi hii? Utaniambia Namungo, Namungo wajuzi waziri mkuu.
Wamerudi sasa.
Utaniambia Kagera.
Wanarudi wenye nchi yao,
Wenye ligi yao.
Ligi.
wanarudi wenye nchi yao, wanarudi wenye nchi yao.
Niambie Coast Postani, niambie Pan Africa, niambie Sigara, niambie Reli, niambie RTC, usiniambie pia kuhusiana, unaniambia tu kuhusiana na EF. EF ni level za Pamba.
Naletea habari ya Azam, naletea habari ya Lambalamba.
Utaniambia EF level za Pamba. Utaniambia timu ya nani ya Singida, Singida ni level ya Pamba. Umeelewa? Pamba, Simba, Coast ndio wamepigania uhuru wa nchi hii.
Kwa msimu ujao wajipange.
Wajipange wanavyojua wao, sisi tumejipanga tunavyojua sisi.
Wajipange na uganga.
Ila watakiona ambacho kimeandaliwa.
Wajipange na uganga.
Watakiona, umenielewa? Alafu ngoja mama nikueleze.
Madamu.
Pamba sawa, sio timu ya Mwanza.
Sio mama.
Pamba ni timu ya bara.
Ni timu ya Tanzania.
Unajua maana ya bara? Unajua maana ya bara? Bara ni jitu moja kubwa mno. Huwezi kusema umetoka Iringa umefika huko sijui uko Pwani unaambia tu umetoka bara. Bara gani wewe? Niambie umetoka Mara, umetoka Bukoba.
Kwa mtu aliyetoka bara ni shabiki wa Pamba.
Bara lolote. Yaani unaambia bana kuna bara na pwani. Ukishasema bara kwa nani umeshasema Pamba ndio bara lenyewe hili. Wewe utasema umetoka Dodoma, unasema umetoka bara.
Kwa Simba na Yanga watakula ngapi hapa?
Utasema umetoka Iringa, unasema umetoka bara.
Nasema yani ni hivi.
Nauliza Simba na Yanga watakula ngapi?
Si Simba hatuna time nao wala Yanga hatuna time nao. Boli litembee hapa.
Toka Pamba. Yaani toka Pamba tumeipandisha Arusha. Habari ya Simba tumekata, habari ya Yanga tumekata, habari ya Azam tumekata, tumerudi nyumbani.
Ya Simba wajipange kwa muda wao.
Tumerudi nyumbani kama wanakisi samaki nyanda.
Sisi Pamba, sisi si Pamba, sio washabiki. Ni timu ya asili.
Hii chimbuko la wakazi.
Umenielewa?
Kwenye damu, kwenye
Ndani ndani kindakindaki ndani.
Yaani timu ya asili. Umenielewa? Yaani asili. Kwani asili ya Mwanza ni nini?
Ndio timu ya Mwanza ya mababu.
Ukishasema asili ya Mwanza basi umeshasema asili ya Pamba. Umenielewa?
Wache waambie tu wana Mwanza.
Benki kama benki inafikia kwamba haina jengo inapanga kwenye ushirika wa Pamba, we nani?
Waje hapa.
ndio hapo. Basi nikushukuru sana.
Mshanishukuru sana.